Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Not wimbo, ni EP.
I mean EP ya Starter, tunapaswa kumpongeza King Kiba kwa sababu ni msanii wa muda mrefu, legend mkongwe kwelikweli, na ameweza kubattle na wasanii hawa wa hivi sasa, wasanii wa 2000, wakina Marioo, wakina Jay Melody, wakina nani, hawa ni wasanii wa 2000.
Mm. Legend. Mm. Mm. Wala na bato mshikaji.
Yani namaanisha kwenda nao kwenye kasi ile ya ushindani.
Sawa sawa.
Yes. Kwa hiyo ameweza kwenda na kasi ya ushindani na hawa wasanii ambao ni wasanii wa hivi sasa, sio jambo dogo.
Okay. Okay.
Ukihesabu wasanii ambao kwa hivi sasa walikuwa na ALIKIBA enzi ile ya Makumuga, enzi zile za Cinderella, wengi hivi sasa hawako kwenye piki, walishayeyuka, wamepotea.
Yeah. Ah, washayeyuka hao.
Mwanamuziki aliyebaki ni ALIKIBA peke yake.
Mm.
Kidogo zao lile la kina ALIKIBA kidogo, Lady Jaydee naye huwa anajitahidi, kuna muda anastua mambo matano, kuna anasikilizia
Mm. Mm. Bi mkubwa komando.
Komando Jide. Lakini kiukweli ALIKIBA ni moja wa wanamuziki ambao wameweza kumaintain status yao kuanzia miaka ile mpaka sasa, bado yuko pale pale, hajashuka, bado yuko pale pale.
Hajashuka? Ah, ah.
Ni jambo la kupongezwa.
Mm.
Lakini tukija sasa kwenye EP yake, nimependa the way ambavyo kwanza ameiachia EP yake.
Mm.
Kivipi? Watu wengi walitegemea kutoka kuna makolabo. Unajua wasanii wengi wa hivi sasa, wasanii wa 2000 wamezoea kuona EP, basi lazima kuwe kuna makolabo ya wasanii wa kimataifa humo, waue wafanye hivi.
Mm.
ALIKIBA ameonyesha kujiamini, lakini ameonyesha pia muziki wangu peke yangu unaweza ukanisaidia mimi kufika mbali. Lakini pia nimeona amewashirikisha wasanii wengi sana kutoka katika kiwanda cha Bongo Flava, kitu ambacho kimeleta thamani kubwa sana kwa muziki wetu.
Mm. Mm. Yupo EP kali.
Na EP imekuwa ni kali kweli kweli. EP kali.
Sawa. Ngoja hapa tuzungumzie kidogo kwa yani wale wasanii ambao ALIKIBA ameshirikiana nao.
Ndio.
Nadhani wako watatu.
Yes.
Yuko Marioo Mzee Tamu.
Marioo. Naam.
Lakini pia yuko Jay Melody kwenye ngoma ya Hatari.
Jay Melody yupo.
Lakini pia kuna ngoma inaitwa Bailando.
Yes.
Hii bwana Nandy yuko mle ndani.
Nandy. The Africa Princess.
Ehe. Nataka tuzungumze kwanza kwenye hawa wasanii watatu ambao ALIKIBA ameamua kufanya nao kazi. Nadhani hawa wasanii watatu wamenogesha kitu gani kwenye EP ya ALIKIBA?
Kwanza tumpongeze kwenye kupointi wasanii.
Mm.
Wenyewe wanasema gender nini?
Gender balance.
Gender balance, yes.
Mm.
Kwa hiyo ame balance masuala ya gender. Kuna wasanii wa kiume tumewaona, lakini pia kuna msanii wa kike. Kwa hiyo amejitahidi kwanza ku balance jinsia.
Mm.
Lakini kitu kingine ambacho nimekipenda, ukiangalia mtu kama Jay Melody, ukiangalia mtu kama Marioo, ni wasanii ambao hawa wasanii wakubwa inabidi na wao wawatumie vijana wao wadogo zao kuwapa platform.
Mm. Mm.
Wakati huo huo na wao wenyewe wakitumia platform ya hawa vijana wadogo kwenda mbele, kwa sababu kuna kizazi cha 2000 ukiambii kitu kwa mtu kama Marioo, ukiambii kitu kwa mtu kama Jay Melody, wanawakubali sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unapofanya collab na wasanii kama hawa, maanake kuna kizazi kipi ambacho kilikuwa si kizazi chako unakwenda kukikusanya. Kwa hiyo ALIKIBA amepatia sana kwenye namna ya wasanii ambao ameenda kutengeneza nao collab. Lakini pia nimependa the way ambavyo amemweka the Africa Princess,
Nandy.
Nandy. Na kwa nini nimesema nimependa? Kwa sababu kwangu mimi kwa miaka hii ya karibuni Nandy amekuwa ni msanii pekee wa kike ambaye anafanya mapinduzi makubwa sana.
Mm. Ah, kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Yes, amekuwa ni msanii wa kike wa pekee ambaye anafanya mapinduzi makubwa sana.
Mm.
Nitasema mapinduzi yapi? Ukiangalia Nandy ndo mwanamuziki wa kike ambaye ameweza kumaintain kwa muda mrefu kwa miaka hii ya karibuni bila kushuka.
Mm.
Lakini pia Nandy ndo mwanamuziki wa kike ambaye anaweza kuanzisha Nandy Festival ikafanyika mwaka huu, mwakani, mwaka kesho, mpaka mwaka mtondogoo. Kwa hivyo ni vitu vya kupongeza. Sasa huyu ni mtu ambaye ana impact kubwa sana. Kwa hiyo kumjumuisha pia imeleta faida kubwa sana kwenye EP ya Starter.
Mm.
Kwa hiyo ALIKIBA niseme tu Yeye pamoja na wale washauri wake wamefanya kitu kikubwa sana.
Okay. Management.
Management.
Okay.
Yes.
Sawa. Kuna ngoma inaitwa Nahodha. Hiyo bwana Mwamba akasimama yeye kama yeye.
Yeye kama yeye.
Nahodha.
Naam.
Ni sawa sawa na wachezaji, kuna bwana huyu ndo nahodha wenyewe kama kina Mbwana wale.
Nahodha. Yes.
Au sio? Hii nahodha Mwamba akasimama yeye kama yeye.
Mwamba akasimama mwenyewe.
Kwa jamaa anataka kuonyesha umwamba nini?
Actually ALIKIBA kujiita king sio kwa bahati mbaya.
Eh?
Yes, na nikwambie tu kitu kimoja. ALIKIBA si kwamba yeye anajiita king. ALIKIBA mashabiki ndo wamempa jina la king.
We, sio yeye kajiita.
Hapana.
Mi Simba mimi.
Ni mashabiki wamempa jina la king. Hili jina ni jina ambalo lina heshima kubwa sana.
King.
King. Yaani ni jina ambalo lina heshima kubwa sana kwamba wewe ndo mfalme wao.
Du.
Na ufalme naweza nikadadavua vizuri kwa nini watu wameamua kumpa kwamba wewe ni king, na yeye amelipokea lile jina. So dakta kabisa. Kwa nini kuna wasanii wengi sana wamepita hawajaitwa king? Why ALIKIBA? Nitakwambia.
Niambie sasa.
ALIKIBA ameweza kumaintain zaidi ya miaka 20 katika game bila kushuka.
Yes. Kwenye game.
Kuna wasanii wengine walikuwepo wazuri na wakali ambao ilikuwa ni kizazi chake, leo hawapo.
Okay.
Kwa hiyo kuweza kumaintain lazima tumsifu ALIKIBA. Kwa hiyo kama ameweza kumaintain kwa miaka hiyo ya 99, miaka 90 huko mpaka kuja 2000 akatoboa na akaweza kubato na kina Diamond na akaweza kubato na ambao ni wadogo zake wakina Marioo, wakina Jay Melody, na lazima umpongeze.
Watoto wa Kariakoo hawa.
Yes, ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo uking hajapewa kwa bahati mbaya, amepewa kwa sababu amedeserve.
Okay.
Yes.
Sawa, kwa hiyo kwamba wasanii wote Tanzania mfalme wao ni ALIKIBA.
Huo ni ukweli ambao hauna kipingamizi.
Okay.
Ni ukweli ambao hauna kipingamizi.
Okay.
Nikikwambia nitajie ni msanii gani ambaye ameweza kumaintain katika game kwa miaka mingi sana compare to ALIKIBA. Sioni.
Okay.
Sioni kiukweli.
Sasa labda ngoja.
Simaanishi hakuna wasanii waliofanya vizuri zaidi ya ALIKIBA. Wapo wamefanya vizuri.
Wapo.
Wapo. Lakini kumaintain kwa hiyo miaka yote, miaka 20 plus, ukiwa kwenye ile piki yako ile ile bila kushuka, ni jambo la kupongezwa sana.
Okay.
Alafu kuna kitu ambacho nakipenda kutoka kwa ALIKIBA.
Kitu gani hicho Mr. Pimbi?
ALIKIBA ni mwanamuziki ambaye yeye binafsi, ninyi mnaenda na mapiano, wala hana habari na mapiano.
Anawazumu madogo hao.
Anazoom tu. Wewe madogo tu anahangaika, yeye anapiga mawe yake tu taratibu. Fall in love na nini na vitu Angel na nini, anapiga taratibu.
Angel.
Kwa hiyo kwanza ni mwanamuziki ambaye hakurupuki kwenye kutoa nyimbo zake. Anaweza akatoa wimbo mmoja akakaa mwaka mzima.
Mwamba kachili.
Na yeye akatoa wimbo mmoja ndani ya mwaka. Lakini wasanii wanaotoa nyimbo 10 ndani ya mwaka mzima akaenda nao sawa kwenye mapato ya hizi digital platform.
Okay. We.
Exactly.
Aise? Kwa hiyo mwanamuziki anaweza kaachia ngoma 4, 5 kwa mwaka, lakini yeye anaachia ngoma moja, lakini kwenye mapato the same.
Kwa mwaka moja tu. The same. Na hata kwenye namba hizi za digital platform na nini mnakimbizana sawa.
Numbers.
Sasa unajiuliza kwa nini hawa wanatoa nyimbo mfululizo kama Big G, huyu anatoa wimbo mmoja. Ndo neno halisi ya king.
Okay.
Unapokuwa mfalme, raia na mashabiki wanapokupa ufalme kwamba wewe ni mfalme, inabidi uwathibitishie raia wako na mashabiki zako kwamba walivyokupa wewe kuwa mfalme hawajakosea.
Okay.
Ndio Kiba anachokifanya.
Okay. Labda Diamond anafahamu kwamba king wa muziki wa Bongo Flava ni nani?
Hakuna mwanamuziki asiyefahamu king wa Bongo Flava nani.
We.
Hayupo. Hayupo.
Okay.
Wote wanamheshimu.
Okay.
Wote.
Kwa hiyo wasanii wote wanamheshimu ALIKIBA kwamba yeye ndio King of Bongo Flava Tanzania.
Hakuna mwanamuziki asiyemheshimu ALIKIBA. Hayupo.
Okay. Sawa. Diamond anasema kwamba yeye ndo lion wa Bongo Flava Tanzania. Yeye ndo lion, yeye ndo simba wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Tufahamu kitu kimoja kati ya mfalme wa muziki wa Bongo Flava Tanzania na Lion of Bongo Flava Tanzania. Yupi ambaye tuseme kwamba yupi ambaye ana wadhifa mkubwa zaidi?
Mfalme ni mtu ambaye ana wadhifa mkubwa.
Okay, kuliko Simba.
Of course, nitakujibu.
Okay.
Wenzetu wa zamani walikuwa wanaua simba, walinzi wa mfalme walikuwa wanaua simba.
Walikuwa wanaua? Okay.
Uongo?
Nadhani iko hivyo.
Wamasai hawaui simba.
Wamasai nadhani wanaua simba.
Sasa nenda kamuue mfalme.
Sawa. Kwenye hii EP ya ALIKIBA tumeona saizi wasanii wengi wanafeli kuachia album, wengi wanaishia kwenye EP.
Yes.
Kwa nini wasanii wengi wanaishia kwenye EP, kwenye album wanafeli? Nini ambacho naweza kuzungumza Mr. Pimbi?
Kila mtu ana mipango yake na kila mtu ana target zake. Kuna mtu mwingine haoni umuhimu wa album, anaona umuhimu wa EP, huwezi kumpangia.
Wa album.
Mwingine anaona umuhimu wa album, haoni umuhimu wa EP, huwezi kumpangia. Kila mtu na hisia zake. Lakini kwangu mimi vyote viwili ni vitu muhimu sana, kwa sababu kuna sehemu utafika watu watahitaji album, kuna sehemu utafika watu watahitaji EP.
Okay.
Yes, ni sawa na mtu akwambie chakula na maji, chakula ndio muhimu. Chakula kina umuhimu wake katika mwili na maji yana umuhimu wake katika mwili.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo EP kwa msanii ina umuhimu na album pia ina